Mlio wa mashine za hospitali ulikata ukimya wa usiku kama kisu kikali. Azizi alisimama kando ya kitanda cha Yavuz, uso wake ukiwa umepauka kwa maumivu na siri nzito. Alijua Yavuz alikuwa adui, lakini kumuona akiwa hoi kulimfanya ajione mkosefu. "Nisamehe," alinong'ona kwa sauti iliyojaa huzuni. "Sikuwahi kuomba kifo chako, lakini kwa ajili ya mdogo wangu nitauteketeza ulimwengu huu kumlinda." Ghafla, Yavuz alifumbua macho. Katika hali ya nusu kaputi, sauti yake dhaifu ilitaja jina moja lililobadilisha kila kitu: Devran Alaz. Katika vurugu hiyo, Devran, mjanja na mwenye msimamo, alitumia upenyo wa sekunde chache kutoroka mikononi mwa maafisa, akitoweka kwenye kiza cha usiku.
Mtaani.
Hashmet aliyekuwa akijaribu kuficha mambo yake ya kale, alijikuta akikabiliana na umati wa wambea kwenye mkahawa.
Wakati ya kijasusi alipomwona
Hali ilikuwa mbaya zaidi upande wa Zeliha. Alikuwa amekimbia nyumbani kwao na kupata hifadhi kwa mhubiri aliyedai kumpa amani. Azizi alipomfumania huko, maneno makali yalibadilishana. "Huku si kwa Mungu Zeliha, huku ni gizani." Azizi alifoka, lakini Zeliha, akiwa amechoka kudhibitiwa, alijibu kwa uchungu. "Kwa mara ya kwanza nina amani na ni wewe pekee unayejaribu kuivunja." Wakati kila mtu akipambana na mapenzi na usaliti, Devran alikuwa akijipanga. Huko pembezoni mwa mji, kwenye ghala la siri, alikutana na watu wake waaminifu. Alisimama mbele yao kama kiongozi anayerejea vitani. "Walidhani risasi chache zingezima moto uliomo mioyoni mwetu," Devran alipaaza sauti huku macho yake yakiwaka hasira. "Walidhani nyumba ya Alaz imekufa. Je, walikuwa sahihi?" "Hapana," umati ulijibu kwa kishindo. Devran alitabasamu kwa uchungu. "Yavuz ni kivuli tu kinachojificha nyuma ya umati huu. Tukitawanya umati, anabaki kuwa mwanadamu dhaifu. Leo hatukimbii tena. Leo tunarudisha heshima yetu na kuandika historia mpya." Usiku huo, mji wa Alaz hakulala. Vita ilikuwa imeanza rasmi na kila mhusika alilazimika kuchagua upande: damu au heshima. Basi, hiyo ndiyo hali halisi ya leo. Je, unadhani mhusika gani amebamba leo? Niandikie maoni yako hapo chini na usisahau kulike video hii kama umeipenda. Tukutane kwenye simulizi ijayo. Bye bye.